Jana tumeweza kujifunza tena habari ya ndoa, lakini leo tunakwenda kuhitimisha habari ya hawa wanandoa wawili. Lakini Jumamosi na Jumapili tutakuwa na vijana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baada ya hapo tutaendelea sasa na familia malezi. Kwa hiyo tunataka wote tupate, wasipate wanandoa tu. Sasa somo la leo linasema afadhali kuwa wawili kuliko kuwa mmoja.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua mkiwa wawili kuna faida zake, japo na hasara pia zipo, lakini imezidi faida kuliko hasara. Kwanza, mkiwa wawili mnatiana joto. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Mkiwa wawili mnabadilishana mawazo. Mkiwa wawili mna nia mamoja. Sasa leo tutajifunza hawa wanandoa ambao ni watu wawili na hesabu yao imekuwa moja, kwamba katika ndoa ya hawa watu wawili huwa inakuwepo migogoro. Tutajua pia namna ya kutatua migogoro. Sasa msomaji wangu, naomba usome kitabu cha Mhubiri 4 mstari wa 9 mpaka wa 12. Karibu.
Naam. Anasema
Anasemaje?
afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake.
Wakianguka mmoja wao atamuinua nani? Sasa ukiwa peke yako ukianguka, nani atakuinua? Ukiwa peke yako nani atakushauri? Lazima mkiwa wawili kwa kweli mnapata ijara iliyo njema, lakini pia kama kuna kuanguka lazima mmoja atamuinua mwenzake. Karibu.
Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumwinua.
Ole wake aliye peke yake. Na kwenye mkutano huu wengi wako peke yao. Mungu awasaidie ili muweze kupata wale ambao Mungu aliwaandalia.
Waje na waje na wenzi wao.
Msikurupuke. Ukikurupuka utaona mbele kesho utakapojifunza kwamba unatakiwa kumchagua yupo wa aina gani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Amina. Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto. Lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto?
Ehe.
Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi.
Ndiyo. Ndiyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani wale ambao wako peke yao na wahurumia, kwa sababu wakilala wanakunja miguu mpaka inafika yaani kwenye kidevu hapa, wamejikunja yaani mpaka unawahurumia, hawana raha.
Ndevu.
Yaani hata wakicheka wanaonekana kama wanalia hivi, maana wenyewe wana shida. Hata ungenunua blanketi zito halitoshi, ila hao wenzako walio wawili kwanza wanakumbatiana, hata bila blanketi kuna joto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani tunawakaribisha kwenye hiki chama kizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asikudanganye mtu kwamba ndoa ina migogoro ya kwake yeye alikosea kuchagua. Tutaona kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nyie mlioko peke yenu tunawahurumia.
Amina.
Hata kama ikitokea shida nyie mtashindwa, maana hauna mtu wa kukusaidia. Ila hawa walioko wawili, hata kama ingetokea tatizo fulani, lazima washinde. Afadhali kuwa wawili kuliko kuwa mmoja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua hawa wawili hata akikosana usiku unamaliza kazi. Uongo kweli?
Sana.
Yaani kisha ingia giza, kazi imemalizika. Wameshasameheana. Ukiwaona hapo kila mmoja anamchekea mwenzake. Majina yote wanaitana. Ila wewe ukiwa peke yako, hata mkikwazana na mwenzako yeyote, awe rafiki yako au kijana mwenzako, unakasirika mpaka unakufa, maana hauna mshauri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanandoa jamani wana raha. Kuna raha kwenye ndoa. Ukitaka kuimba wimbo namba 12 mpate mnayefanana naye ili muimbe pamoja. Sasa hawa wawili ambao wanakaa pamoja, pamoja na kwamba wanapata ijara njema, Mungu naye pia alipokuwa anamwambia Adamu asiwe peke yake, amfanyie msaidizi. Adamu baada ya kumpata msaidizi wake alikuwa na furaha. Alikuwa na furaha sana. Hiyo ni kabla ya dhambi. Lakini sasa baada ya dhambi sasa kuingia, tunaona ya kwamba Migogoro ndio ikaanza kuibuka. Lakini hii migogoro inaweza kuisha kama kati yenu mmoja anaweza kukubali nafsi yake ife. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani msipende kushindana. Wewe angalia, mimi huwezi kunidanganya. Ukiniambia ndoa yangu ina furaha, nikikuangalia tu usoni nimeshakumaliza. Najua wewe tabasamu lako ni mbwa anataka kungatana. Lakini mwanandoa ambaye ndoa yake iko sahihi utamuona pia usoni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia hawa watu wawili kila mmoja analo jukumu lake. Tusome kwanza kitabu cha Efeso 5 mstari wa 22.
Efeso 5:22.
Ndio.
Neno la Bwana linasema.
Linasemaje?
Efeso 5:22 asema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana wetu.
Wanawake wenzangu, tupungiane mikono. Tunatakiwa kuwatii waume zetu kama vile tunavyoweza kumtii Yesu Kristo. Sisi wanawake tukiwa na utii, lazima humo ndani upendo utakuwemo. Huyo ni baba, mtii, muheshimu, mjali. Unajua kuna mahali ambapo sisi wanawake tunakosea. Wajibu wa kufanya mwanamke anafanya house girl au tunaita dada wa nyumbani. Utakuta huyu dada wa nyumbani ndiye aoshe vyombo, huyu dada wa nyumbani ndiye afue nguo, huyu dada wa nyumbani ndiye atandike chumbani. Sasa fikiria ya kwamba kama huyu dada wa nyumbani atakuwa anafanya kazi hizo zote, wewe mama kazi yako ni nini? Kumbuka huyu dada wa nyumbani hajui thamani ya mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Unayejua thamani hiyo ni wewe tu. Jamani, tuko pamoja eh?
Naam.
Na ndio maana hata kina baba nyumbani ni wakorofi. Akikuta chakula amepika dada wa nyumbani, anapokula ile jioni, anaanza kusema chakula hiki ni kitamu. Ni kitamu. Ni kitamu. Huko namwangalia yule dada wa nyumbani, ni kitamu sana. Unajua chakula hiki ni kitamu. Na wewe umekaa tu umekenua meno hapo. Hujui kama mwenzako anakuambia hivi, yani wewe nataka utoke, abadili huyu ndiye anayenifaa. Kama narudi kutoka kazini, anayenipokea kazi, anayenipokea mizigo ni dada. Maji bafuni ni dada. Taulo ni dada. Chakula ni dada. Jamani, nani anaonekana ni mke hapo? Dada ndo mke. Halafu unajua unaweka dada ambaye ana umbo tofauti na wewe. Akitembea ni majaribu. Ana ushuhuda mkubwa kuliko wa kwako. Sasa nikuulize, si atamuongoa mume wako? Heri kuwa wawili kuliko kuwa nani?
Mmoja.
Mnapata ijara njema. Lakini lazima uzingatie hayo ili kuepukana na migogoro. Unakuta binti akitembea, wewe mwenyewe tu ni mwanamke, unaanza kumwangalia mara mbili. Anaenda, anarudi. Na wadada ni wakorofi. Wakigundua huyu mama muda mwingi ametingwa kwenye simu za kisasa. Wenzetu wanaita simu za wakoma. Sasa ametingwa hapo, hamuandalii mume wake. Sasa yeye kwenye kuandaa, anaangalia kanguo gani nivae ili ushuhuda wangu uonekane vizuri. Akitembea yule baba akiangalia mara mbili ule ushuhuda, anaongolewa. Sasa akigeuka kiangalia kwa mke, kwa kweli sidhani. Wewe mwenyewe unajijua umbo lako namba ngapi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe mwenyewe unajijua kwamba na wazungu wasingetuokoa sijui ingekuwaje sasa. Kiangalia kama ni saa 6 au saa 12 unajua wewe. Sasa swali, unamwachiaje huyo dada? Yeye mwenzako ni saa 6, umbo ni namba 8. Anamwandalia baba? Hapana. Kina mama tuamke ili kuepusha migogoro wapi? Nyumbani.
Bani.
Niliwaambia siku zile tuvae nguo za shule. Sasa kama tutimizi masharti, unaweza ukavaa nguo za shule alafu bado ikawa ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwatii waume zetu. Ili waume zetu waweze kutupenda, lazima na sisi tuwajali. Ukiamka asubuhi, fanya wajibu wako kama mama. Kama hakuna tatizo la binafsi au dharura yoyote, haitakiwi mtu mwingine apike. Ni bora mpeane zamu na huyo baba kwamba leo mimi nachelewa na huyu mwenzangu pika. Si msaidizi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Kwani lazima kazi zote afanye mwanamke? Na huyu baba naye apike. Ukimpa dada wa kazi akatandike chumbani, sana tandika vyote. Unampa nafua nguo. Kwa kweli binafsi sikubali. Hata maandiko pia yanakataa. Mungu aliwaunganisha watu wawili tu, sio watatu. Na ndio maana amesema kamba ya nyuzi tatu haikatiki mapema. Ina maana uhusiano wa mume na mke pamoja na Mungu. Mungu ndiye namba moja. Mwanaume akiwa na uhusiano mzuri na Mungu hawezi kumtendea hiana mke wake. Na mwanamke akiwa na uhusiano mzuri na Mungu hawezi kumtendea hiana mume wake. Karibu tusomee mstari wa 23 na 24.
23, 24 wa Efeso 5.
Ndiyo.
Anasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Ndiyo.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Ndiyo. Mstari wa 25.
Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Enyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa lake.
Zenu kanisa
Kwa hiyo wanaume pia onesheni upendo kwa wake zenu. Mjali mke wako, mpende. Akikosea muonye kwa upendo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata vikombe kabatini huwa vinagongana, si ndio? Kwa hiyo hata huyo naye pia sio malaika, hana mabawa, kuna wakati atakosea. Muonye kwa upendo, mpende, mfundishe namna upendo wa Mungu ulivyo. Lakini pia mjali katika mambo yote. Huyo mke wako atajisikia furaha sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unapompenda mke wako, ndivyo Kristo ambavyo aliweza kulipenda kanisa. Mwanaume mwenye kumpenda mke wake, hata kama bahati mbaya akazidisha chumvi kwenye mboga, hawezi kufoka mbele za wageni. Mwenye busara anamwambia mke wake, niongezee chumvi nyingine. Kumbe anataka tu kuokoe wale wageni wakose cha kuzungumza. Jamani, tuko pamoja eh? Ila kama sasa chumvi imezidi, unaweza kusema hili mwanamke hili halijui kupika. Mungu amekupa kufanana naye. Ina maana kama hajui kupika na wewe hujui kufanya nini? Kupika. Kwa hiyo tuokoane kwa hilo. Lakini pia unapokuwa unampenda sana mke wako, hautaona kasoro yake. Yaani siku zote kwenye nyumba yenu mtakuwa mnachumbiana. Unajua ndoa haina uzee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yenyewe haina uzee. Ila kama tungezingatia kanuni, tungeishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tupendane. Lakini pia tuweze kujitoa kwa dhati. Yaani jitoe kwa dhati. Mjitoe kwa dhati wote wawili kupendana. Kwa nini mpendane? Ni kwa sababu upendo unasitiri wingi wa dhambi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Upendo unasitiri wingi wa dhambi. Unajua hata kama mtu ana kasoro, kama upo upendo, uwaga hakitokei kitu chochote. Lakini kama hakuna upendo, ndipo pale wanaume wakikaa vijiweni wanasema hivi. Japo wanaume sio sana, lakini nao wakikaa wanasemaga, jamani, mke wako naye sijui ulimuona usiku, ulikuwa umelewa jamangu, ulilewa. Mbona mke wako haendani na wewe? Umeona eh? Wapo vijiweni. Lakini mume mwenye busara hawezi kukubali maneno kama hayo. Na wanawake nao vivyo hivyo. Tena wanawake ndio tupo sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tubadilike. Unajua unapokaa na kuanza kumsimanga mume ambaye mnalala chumba kimoja, kitanda kimoja, una matatizo. Blanketi moja, una shida wewe. Unamsema kwa mtu ambaye hamlali pamoja, ni kosa kubwa sana. Kazi yetu sisi ni kuwaombea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hao wanaume hawajashindikana, tuwaombee. Hata kama mume wako unaona ya kwamba ni mzinzi mpaka amepitiliza, muombe Mungu atamsaidia tu, atakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tuombeane, tuombeane sana. Wakati mwingine inawagharimu kulingana na lugha zetu tulizonazo. Kina mama, unaweza kukuta mama anamwambia mtoto, ona kichwa kama cha baba yako. Sasa kweli yule si baba yake? Lakini inategemeana ametamka muda gani, sawa eh? Na ilikuwa ni wakati gani. Tulinde sana maneno. Lakini pia tuweze kukumbuka, yani kumbukeni ule upendo wenu wa kwanza, mume na mke. Kumbukeni upendo wenu wa kwanza ilikuwaje? Mnapokutana, mlionanaje? Ulimuonaje mwenzako? Vile ulivyomuona endelea kukumbuka. Kwa hiyo hata kama anakuwa amekukosea, rudi kukumbuka ule upendo wako wa kwanza. Hautakumbuka yale makosa wala hautayaona tena. Lakini pia nafsi moja ife ili pendo lenu liweze kudumu. Yaani humo ndani msio wote mnapenda kuzungumza.
Baba anasema, mama anasema. Kwa hiyo haitakuwa familia tena jamani. Hiyo itakuwa ni serikali holela. Kwa hiyo lazima nafsi ya mmoja iishi. Kama mwanamke ni mbishi sana, baba kubali kuwewe usiwe mbishi. Mwelekeze vizuri. Ukiona napenda kugombana, wewe usiwe mgomvi. Lakini kama mwanaume pia ni mgomvi, basi wewe mwanamke jifunze kuwa mkimya. Ukimya ni jibu tosha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia wanaume mkumbuke au muwe na muda wa kuwatoa out wake zenu. Yaani sio kila siku wewe na kazi tu, wewe na kazi tu. Kumbuka ukifukuzwa kazini, mfariji ni mke wako, pale panaitwa mtakuja. Jamani, muwe na juhudi ya kuwatoa out. Muongozane wote kwa pamoja. Leo mke wangu tena sehemu fulani. Wanawake wanajisikia raha sana. Yaani mwanamke kutembea ameshikwa na mume wake, hafu yeye amshike kifuani. Amshike anapotaka, sio dhambi. Wewe ni mke na nani? Na mume. Yaani anaona raha sana. Tena ni ufahari. Yaani unatembea unalinga, hauna shida. Kwa hiyo hata ikifika jioni kwenu nyinyi ni sawa na asubuhi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mnapokuwa mnatoana out, kila mmoja anajua kwamba napendwa zaidi. Na unakuwa unaondoa yale mawazo hasi. Sawa? Usianze kuwa na mawazo hasi unapokuwa unamtoa out mke wako, kwamba sijui atakuwa na wanaume au mwanamke naye sijui atakuwa na wanawake wengine. Hayo yote yenyewe yasiwepo. Ila jua kwamba mimi ni mimi na hakuna mwingine. Ukijiamini hivyo, Mungu huwa anaingilia kati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa maombi mengi. Lakini kumbukeni kuwaita majina yale mliokuwa mnaita mwanzo. Huenda wapo mpaka leo watu ambao yale majina yalikuwa yanaitana mwanzoni yameshakufa. Sasa hizi wanaitwa kina mama fulani. Sasa sijui mama fulani amefanya nini. Kama hana mtoto utamuita nani? Basi yale majina ya mwanzo tuendelee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuendelee yale majina ya mwanzo ya kuitana yale mazuri. Lakini pia na wewe mama ambaye umeolewa, kipindi ambacho unaolewa ulikuwa unajituma kujipenda, unajipendezesha vizuri, unavaa nguo nzuri, hata mwanaume anavutiwa tabia pamoja na mvuto wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa imefika mahali wewe umeolewa, umesahau hata kujipenda, kuoga mpaka aje barozi. Hiyo pia ni shughuli. Kufanya usafi ndani, yani hiyo jumuiya ije isaidie. Kwa hiyo lazima urudi uwe kama mwanzo, jipende ili mume wako kila anaporudi akute ya kwamba bado mnaendelea kuchumbiana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini muwe na wimbo mmoja au mdundo mmoja. Muwe na wimbo mmoja au mdundo mmoja. Mkiwa tofauti, lazima ndoa yenu itakuwa na mgogoro. Lazima mkubaliane kuimba wimbo mmoja. Lakini msiwe na hasira. Hasira jamani haijengi. Hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu. Lakini uwe msiri, yani mbebeane mizigo. Uwe msiri wa mume wako. Unajua kuna wanawake wengine, Mithali inatuambia mke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa kuto kuzituza siri za wapi? Anaibomoa nyumba kwa mikono yake yeye mwenyewe. Unajua utamsema we, lakini baadaye utarudi umejiaibisha. Yanapomsema mume wako sehemu nyingine, unajiaibisha wewe mwenyewe. Na unapomsema mke wako kwa watu vitu vingine, unajiaibisha wewe mwenyewe. Tena anakuona hauna akili. Lakini sio dhambi ya kwamba huenda ikawa kwenye hiyo ndoa kuna mgogoro mzito sana. Sio dhambi kwenda kuomba ushauri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usimtangaze kuomba ushauri, fuata watu wenye hekima. Ukifuata watu wasiokuwa na hekima atakwambia achana naye huyo, anakupotezea muda. Fuata mtu mwenye hekima, kwamba hata ukienda atakwambia vumilia bwana, hawa wanaume ndivyo walivyo, au hawa wanawake ndivyo walivyo. Tudumu kuwa na maombi mengi, kwa sababu hakuna mkamilifu, kila mtu ana kasoro. Tuweze kutunziana asili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tubebeane mizigo. Mwanamke amua kufunga na kuomba kwa ajili ya mume wako, lakini mwanaume funga na kuomba kwa ajili ya mke wako, maana huyo ni wako mpaka kifo kiwatenganishe. Tuepukane na maneno machafu. Maneno machafu hayajengi. Jamani, Mungu aweze kutubariki tunapoendelea kuyatafakari haya, tuyatendee kazi kwa jina la Yesu. Amina.
Amina.
Basi tusimame tupate kuomba. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, wewe uliyekuwa mwanzishi wa taasisi hii.
Watoto wako tumekiuka maadili, na ndio maana ndoa zimekuwa zina usumbufu sana. Lakini tumegundua jambo moja ya kwamba tukisogea kwako ndoa zetu zitapona. Hivyo tusaidie wanawake wote, wasaidie wanaume wote, wasaidie wanandoa wote ya kwamba